Ebwane, leo Top 7 Media tena tukuangazie habari za kimichezo, ambapo tukianza na kuangazia mchezo uliopigwa hapo jana majira ya jioni saa 10, ambapo Mwananchi da Young Africans alikuwa akikichapa na timu ya Ken Gold ya pale Mbeya, ambapo timu ya Ken Gold ya kule Mbeya iliambulia kubabatizwa goli 1-0, ambalo goli hilo liliweza kumpa Mwananchi pointi tatu muhimu, na goli lilifungwa na Ibrahim Bacca Jeshi. Ebwane, leo tena Top 7 Media tutakuangazia habari za kimichezo, ambapo kubwa kuliko ni kuelekea mchezo wa Simba Sports Club na Azam FC wana lambalamba, ambapo mchezo huu utakuwa ukirindima majira ya saa 1 saa 2 za jioni huko Zanzibari katika uwanja wa Abedi Karume. Ebwane, hakuna asiyefahamu ubora wa miamba hawa wawili, ambapo Simba Sports Club yeye ameweza kuunda kikosi chake vizuri kutokana na aina ya wachezaji aliyoweza kuwasajili, lakini pia Azam wana lambalamba nao hawakuwa nyuma, wamekuwa na ubora sana katika upande wa usajili. Ebwana, makocha wote wawili walikuwa na mengi ya kuzungumza kuelekea mchezo huo, na kocha wa Simba yeye alikuwa akisema hawana kitu cha kukipoteza zaidi ya kwenda kuchukua pointi tatu muhimu pale Zanzibari. Lakini pia kocha wa Azam FC naye alikuwa akizungumza kwamba yeye hatoweza kukubali kuwa nyuma kwa kupokea kipigo tena kwa awamu nyingine na Simba Sports Club. Na ifahamike kwamba miamba hawa wawili wanapokutana
Ifahamike kuwa miamba hawa wawili wanapokutana moto huwa unawaka, na kwa mara ya mwisho ambapo miamba hawa wawili Simba Sports Club na Azam FC walipokutana, Azam aliweza kuambulia kipigo cha goli 3-0, kitu ambacho hawezi kukubali tena kwa awamu nyingine yeye kuonesha udhaifu katika mchezo huo utakaopigwa hapo siku ya kesho. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, mimi ni kuache wewe tukashuhudie mchezo utakaokuwa mzuri zaidi kati ya Simba Sports Club na Azam FC utakaopigwa majira ya hapo saa 2 za jioni. Tutegemee nini katika mchezo huo? E bwana, katika mchezo huo yoyote anaweza akapigwa, kwa sababu hakuna ambaye anategemea kwenda kupoteza mechi ya siku ya kesho. Ukiangalia timu zote mbili, makocha wanavyozielezea kwamba zipo sawa, hakuna majeraha na wote wapo tayari kwenda kuzichukua pointi tatu muhimu. Ni nani atakwenda kufungwa na ni nani atafungwa? E bwana, ni kuache wewe na mimi tukawe watazamaji kwa siku ya kesho, nani ataondoka na.